Niwaambieni kitu kimoja, Lucy na Meki. Mbwa tutampata, lakini yule ana kamdomo mno, inabidi niwaambieni kitu kimoja, Lucy na Meki. Mbwa tutampata, lakini yule ana kamdomo mno, inabidi tumdhibiti yule na kamdomo kake, atatuzoea au nyewe mnasemeje?
Ndio. Kweli amesema ni kweli. Huyu Yuni ana kamdomo mno. Tukimpata lazima tumpe kipondo kwanza, atuelewe, kwa sababu aache hicho kelele chake.
Sasa inabidi tumdhibiti saa ya kwenda nyumbani. Kimdaba tunampa kipondo, atatuzoea mno hiyo. Alafu iwe siri yangu mimi na nyie, yaani atakaenda kusema tunadili mimi na yeye. Umesikia?
Bado nakuja nimekuta. Unaenda unatangaza nini kwa watu? Kwamba wewe unatembea na Mage. Eti mimi natembea na Mage. Wewe ni wa kutembea na mimi? Mtaa mzima unajua wewe unatembea na mimi. Kwa lipi hasa? Makubi, kwa lipi? Kwa hizo nguo mbili, kauka nikuvee, ndefu kama stiri waya, kofia kama mvuta bangi. Makubi, mimi ni mjinga kumbe eti?
Wewe umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Hivyo wewe mwanamke umechanganyikiwa eti? Huko ulikotoka hujaaga eti? Wewe inaonekana ni chizi umetoroka Mirembe wewe. Wewe mwanamke umekauka. Halafu unakuja eti kwangu eti wewe natembea na Mage. Wewe mimi nitembee na wewe kweli mimi? Mwanamke umekauka kama utando wa buibui, nikikupuliza tu na katika. Mimi wewe wa kazi gani sasa? Eh? Hebu mwe mnajiangalia basi na nyie. Nakuja kutuharibia siku tu hapa watu wengine bana. Hebu mtuache bana.
Kwa lipi? Hela yenyewe hauna. Hadi uende ukalime kibarua. Hata 2000 yenyewe hauna. Una hela wewe? Hebu toa hapa hata 2000 nione.
2000 hiyo.
Makubi, kumbe unayo. Leta basi.
Mpisha hapa. Makubi hata hapa. Kumbe unayo. Ya nini? Ni yako? Mimi na Mage nini? Hebu pisha hapa kwanza bana. Hebu kwanza pita hivi, naona unanichanganya tu, unanivurugia siku tu.
Mbona kujaribu tu. Hiyo nayo ni hela ya kumpa Mage.
Wewe. Shida ndo zinakusumbua.
Bera kabisa. Kabisa hola. Hola.
Chakukaya.
Chawisa. Umeni wako wakukomenka.
Nene bashana kuyambana na mpebi ngana mfuno. Yani pyonta pyonta nigwile giki akajinga kumage na makobe, akajinga kumage na makobe nalema. Eswene ya kujingwa na makobe. Lakini leo niboneleja. Dada ka 2000 doge wanje kwirembo 2000 duhore. Ehe.
Unene hola najingwa na makobe. Alafu na huwa rweshiko icho bisole nkwawa. Onibona saa ngapi? Nobamo nango makobe ulentaka kakujinge. Jakako, aha ujinge. Naka opelwe nungoshi wako, jaka nung'wana opelwe nanke. Jaka kujinge. Ng'olele ng'umbe yeniyo. Obise ngo 2000 yanekela oni nako ja kusenta kuchongola shikolo. Obi oni jinga. Katanga chake.
Angu najingwe na makobe. Makobe ni kulongo shali holi hoti. Ilihima lyenekele. Eti lindejela amadula lyanoni. Elo aleja naho gatale shoka. Nango ngosha ng'wana pambanaga nango baba. Natile. Ngoneleja.
Mwana baba munhu bantu koko bugwawa nkena na ng'obizile na sikio bebe. Hii, unena ntaka makobe.
Alīnifalehe nang'hwe amakobe na hela atiyītīlaga.
Uweza, nataka nikurudishe katika umbo lako la kibinadamu. Nataka ukanilindie mbwa wangu. Yoyote atakayejipitisha, ua. Mama, nadhani umenielewa. Unaweza kwenda.
Sawa.
Dada, nimeshasikia shuleni wanafunzi wanamzungumzia mbwa wa kichawi. Tukimpata sisi kijiji kizima watatukoma.
Nini? Hivi wewe Shedu na akili zako timamu kweli wewe? Umenitoa kule ndani umenileta hapa nje nafikiri unaniambia kitu cha maana. Kumbe ni wewe upuuzi wako tu. Huyo mbwa wa kichawi umemuona wapi? Si zile story tu za kwenye kitabu. Alafu sasa hata ukimpata huyo mbwa utamtengenezea shughuli gani? Au unamtaka wa nini? Alafu ukiendelea na upumbavu wako, namwambia mama, wewe endelea kuongea mambo ya kujinga, umeshindwa kujisomea. Hebu nitoke hapa nenda kajisomea. Yaweza kuwa ni kweli kuna mbwa wa kichawi, maana watu wanamzungumzia sana.
Nataka niwaweke huru. Zaituni. Nimewaweka huru ili mnifanyie kazi yangu. Nataka mniletee mbwa wangu kivyovyote vile. Yoyote atakayeshindwa nitamrudisha kwenye hichi kibuyu. Zai.
Pampa pampa kidevu cha baba. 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 Pampa pampa kidevu cha baba.
Tena afadhali nimekuona wewe mbea wa darasa wewe. Hivi wewe kwa nini unapenda sana kutufuatilia wewe? Yaani tukikaa hapa Meki, tukikaa hapa Lucy, tukikaa hapa Sofia, tumekufanyaje wewe jamani? Au wewe ni mbea sana? Labda ukipeleka umbea kwa mwalimu unalipoga mwisho wa mwezi unapokea. Tujibu.
Yaani lazima leo tumuoneshe ukenge.
Sasa amefanya nini jamani? Amefanya nini? Mbona kila siku mnakuwa mnamwongea huyu? Kila siku tu anafanya nini hivi?
Ah, wewe usijibu sisi hivyo. Unatujua au unatusikia? Tena na wewe naomba unyamaze dada. Hii kesi haikuhusu. Usiingilie kesi za watu, tutakugaragaza sasa hivi tu hapa. Naongea na huyu.
Unikome. Nyie ndo mna vielele. Tumekaa pale mmetufuata. Tumekaa hapo mnatufuata. Na hapa mmetufuata. Hivi nyie mnatutafuta nini? Hamna kazi ya kufanya? Hivi miguu hakuna hata sehemu ya kwenda? Nini sajili mkafanya huko kazi?
Hivi wewe unajibu mimi hivyo au Lucy?
Wewe.
Hivi wewe.
Nyie Sofi na Meki mnagombana nini? Shida nini? Aya, nyie Sofi na Meki kwa nini mnachangiana? Yaani kila sehemu imekuwa ni nyinyi, kila sehemu ni nyinyi. Hivi nyinyi watoto mmeshindikana eti? Kila sehemu ni nyinyi, mmekuwa wakorofi sana, si ndio? Mmeshindikana sana. Aya, nenda darasani. Namwambia mwalimu mkuu. Nyinyi yaani nyinyi watoto wajinga kweli. Nakaa mkigombana gombana tu. Yaone.
Zaituni, twende wapi? Tulipo Kwapsa kwenye mbwa. Zaituni, tunafika hapa, nisubiri nije. Sawa.
Onene bagete Mage. Lazima kole horo. Na leo jana icho ni nanyono kiono mzengo uko. Kashina kabebe. Ule tangaje no mzengo. Ilelo babora kina ba mnarensi. Maka kayela kana makobe, maka kayela kana makobe. Mala iko namune saa 2 ya bujiku. Ele kuhusu ko bebe horo. Ha? Ele kuhusuke. Inyatumbafu horo na tota haka. Olifune ngumbe ko yeneyo nakotore ocho kashitake ngwabo tuli. Ifuni yake kete. Ila tota ka ubaya na bebe. Tangaja kete orolinda ko makobe mochikera oro bebe. Etoko useka na ya kuja na makobe. Na kule andiraki.
Wakaja.
Ehe, na
yani wenga kuko ulendi chola nene kwiza hang'wane kwanje kunibuja mihayo ya ng'wa Makubi. Ukwijinga wijinga bwe wafu kutangaza tangaje na kwanza ukora kanani kwanza.
Na oleko na bamunhu.
Kashinaga bamunhu na tenene.
Bamunhu abole bawila.
Unalona bawelile.
Ehe.
Unaona biziro mtema paka bujiko.
Obebe uyo ule ujo uletangaja. Namune saa 2 ya bujiku ali hang'wa Makobe, ali hang'wa Makobe ile kusuke. Obebe obele kusuke ya ng'wa Makobe. Mwana kabisa jikona Makobe ile kusu bebe. Ha? Chinga kwa nange no Makobe.
Ukwijingijinga sana, lakini wewe kwanje kuyomba kitu nile kutana mkanda na mkutoka na kaushikele dojira mazikulile mbo 2000. Ulile mbo 2000, 2000. Mama katoba na galafu na bize kutangaje. Koshi kwene keli goti le mongo shikone kela kanua. Koshi kwene kela maguru gane nage tigamba lanzoka. Na ngoko shone kwa kubyo kwa chojo.
Ele kuhusu 2000. Ele kuhusu wewe kabisa ile nunha jasho. Yani horo ishikwe chimpa tuibona twe babobi. Nitumangile kenya tumba.
Hadija, nimekuita hapa kwa lengo moja, si ndio? Kwamba ni kwa nini sasa kila nikitoa zoezi darasani unakosa? Na hii mada ni awamu ya nne, nairudia, naifundisha ya mashairi, lakini bado wewe unakosa. Shida ni nini, Hadija?
Mwalimu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Si ndio? Hii ni awamu ya ngapi unakosea? Kila wakati unakosea. Sasa naomba ujitahidi, uendelee kujisomea ili haya maswali uyapate, ili angalau leo umejitahidi, umepata 3 ya 4, umejitahidi sana. Sasa naomba tena sasa isijirudie tena, umeelewa? Haya, jitahidi sasa, umeelewa? Umeelewa? Okay, sawa. Naomba uende, alafu baadaye utaendelea na umeelewa? Haya, nenda.
Mbona unasema
Yaani mwalimu, ni bora hata nimekuona. Nimekutafuta kuanzia kule darasani, sijakuona. Nimeona nije huko ofisini, bahati nzuri nimekupata. Sasa mimi mwalimu, kuna tabia hapa shuleni zimenishinda. Kuna wanafunzi hapa nikiwapa kazi zangu hawafanyi, lakini nguvu za kugombana wanazo. Wanakaa wakigombana gombana tu kila muda. Sasa mimi mwalimu, nilikuwa naomba ungewaandikia barua ukawaita wazazi wao kaja hapa shuleni.
Ni wakina nani hao ambao umewakuta wakigombana mazingira hayo? Na ni mazingira gani hayo?
Ni Sofia na Meki.
Da, Sofia na Meki.
Ndio.
Hakika wanafunzi wamekuwa ni watukutu. Sasa na sina muda ndio kususha kesi yao ile ya ugomvi. Hao hao Sofia na mwenzie Meki. Sasa okay, mimi nimekuelewa. Nikuombe kitu madam kwamba hilo utalifanyia kazi, sawa? Kwa hiyo nikuombe tu endelee na majukumu mengine. Sawa madam?
Sawa mwalimu.
Okay, asante sana. Lakini hawa watoto jamani. Hapana. Kweli hapa itabidi niandike barua ili wazazi wao waje.
Ehe, wewe Adija wewe, umeandika nini hiki? 2 mara 2 ni 7. Kweli? Yaani kweli, yani umekaa kabisa ukajifikiria na akili yako unaandika kabisa 2 mara 2 ni 7. Hivi wewe mtoto una shida gani wewe? Eh? 2 mara 2, 2 mara 2 si nini? Alafu unaandika 7. Ona. 5 mara 5 10. Kweli? Kumbe mtoto mjinga eti. Ona hadi tarehe umekosea. Leo ni tarehe 7. Eh? Una shida gani? Niambie basi una shida gani labda tukusaidie sana. Una shida gani wewe?
Madam mambo. Yaani wewe madam wewe. Na tufuatilia sana wewe. Umekuja juzi tu. Alikuwa anajifanya kwa mdomo sana. Walimu wangapi umewakuta katika hii shule? Aya, ulimwambiaje mwalimu Pasco juzi? Wewe madam wewe, chunga sana kwa mdomo kako. Kuna siku nitakuja nikufanya kitu kibaya au tusahau katika maisha yako. Shule nzima yote hii inajua Kontawa ni Sofia. Umesikia? Chumba wewe.
Jamani, hawana nidhamu. Kweli kila siku anakuwa na kitu kama hii. Kweli wanalaana, pole sana. Asante.
Wewe, ondoka hapa. Huyu mtoto mjinga kweli.
Okay, Eunice, shairi hili au utenzi huu unazungumzia namna ya kufanya usafi. Sawa? Usafi huu unaozungumziwa hapa ni pamoja na usafi wa vinywa, sawa, na maeneo mengine ya nje kama kufyeka nyasi, kufanya usafi wapi? Vyuoni ama chooni, nimeelewa vizuri? Lakini pamoja na ufanyaji wa usafi kuna vifaa ambavyo vimetajwa vya kufanya nini usafi. Mfano katika kinywa, sawa, kutumia mswaki pamoja na dawa ya nini? Dawa ya meno, sawa. Pia katika mazingira ya nje, mfano ambapo kuna majani marefu, sawa, tutumie fyekeo, unielewa, kusafisha nini hayo maeneo. Lakini pia bafuni au chooni tutatumia sabuni, sawa.
Habari za mida mwalimu.
Nzuri tu, habari yako wewe?
Nzuri. Samahani mwalimu.
Naam, karibu.
Mimi nimekuja nikiwa na shida zangu. Hivi kweli mwalimu, Sofia na Meki ni wakunitishia mimi? Wanakuja kabisa, yani wananiaibisha mbele za watu. Mimi. Yaani kweli wanakuja. Sofia, kama huyu Sofia anakuja kabisa ananipiga kofi shabuni, ananiambia we mchumba tu kweli. Sofia na Meki ni wakuniaibisha mimi?
Hapana mwalimu, haiwezekani. Kwa kweli mimi nimeshindwa kabisa katika hii shule, nimeshindwa mwalimu. Kama kungekuwa na uwezekano mwalimu, mimi nilikuwa naomba nihamishwe, yaani kwa barua kabisa mimi nihamishwe katika hii shule. Nimeshindwa mwalimu, siwezi.
Mwalimu, mimi nilikwambia tangia zamani hawa watoto walifanya kama hii shule ni yao, ni mabingwa. Mahali walipo ni ugomvi, mahali walipo mimi nataka na mimi nihamishe, mamangu anipeleke shule nyingine.
Mimi nisikia kimdomodomo tu kwa mshahara. Kwa siku hizi bwana. Okay madam, mimi nakuelewa, si ndio? Lakini ni Sofia huyu huyu na Meki.
Ndio.
Tena wameanza vurugu zao. Sasa nataka leo maneno mimi ninayo katika hii shule. Sawa? Mimi ndio mwalimu mkuu. Tena niwakute. Watoto wajinga kweli hao.
Yaani huyu madamu huyu mwenye mashavu yake kama mimba ya panya. Tukimpata mbwa tunaanza na yeye, au mnasemeje?
Ndio, tunaanza na yeye.
Alafu tunamfuata huyo yuni mwenye kamdomo kake.
Okay, madam Esther. Ndo hawa wapuzi.
Mwalimu. Tena kama huyu Sofia ndo aliyenifuata akiniambia mimi mchumba. Huyu mtoto hafai hata kwa kumangia ugali huyu. Yaani huyu mtoto kashakuwa jeuri sana. Tena huyu mtoto mjinga kabisa huyu mtoto. Kanifuata mimi ananiambia mchumba. Huyu mtoto kashashindikana kabisa mimi mwalimu naona.
Mwalimu, sisi wapuuzi. Eti wewe unaitwa nani? Lucy. Na wewe? Meki. Sasa mwalimu, kati yetu nani mpuuzi? Au mwalimu unatutusi mwalimu wangu jamani?
Okay, yes. Sofia na Meki. Hii tabia mmeanza muda. Hamjaanza leo. Nashindwa kuelewa ni kwa nini mnakuwa na tabia ya namna hiyo. Hasa wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe Sofia wewe ndio kiongozi. Hebu simameni kwanza. Ongea na nishawaambia unapoongea na mwalimu hakikisha umesimama. Unaelewa vizuri? Ah, tazama huyu hapa hajatumikia tena kutumikia. Ninyi ndio watukutu wa hii shule. Sasa nasema hivi, habari zenu nimeshazisikia. Wewe ndio umekuwa kinara sasa. Nasikia ndio uko mtawa. Ni kwamba shule hii yote unaiona hii shule hii, wewe ndio unayeongoza. Eh? Ukiangalia wazazi wako hata mia hawajachangia. Eh? Wakati shule hii inaanzishwa, si ndio? Wazazi wako hawakuwa maeneo haya. Lakini wewe mtoto mdogo, eh? Unapata ujasiri gani wewe? Eh? Na kwamba wewe ndio wewe katika shule hii. Yaani unaogopwa sana. Kwa nini? Hmm? Sasa naambieni hivi, taarifa zenu mshazisikia, si ndio? Kuanzia leo tunazungumza hivi, tafadhali mwache tabia hiyo, sawa? Na mkiendelea hakika nawafuta shule hii. Sasa nimeona mara ngapi? Mara nyingi. Mnapata wapi ruhusa ya kumtukana mwalimu au walimu?
Huyu madamu atakuwa ametoka Milembe. Jamani, nimtukane madamu wangu mzuri hivyo mwalimu? Ona, madamu amependeza hivyo kweli mimi jamani wa kumtukana madamu, madamu ananifundisha mimi mwisho wa siku nje niwe rais, kweli nimtukane?
Ashapa wanafunzi maswali majibu.
Ni vizuri? Haya. Tuanzeni hapa. Ondokeni hapa. Sheni sasa. Tabia mbaya sana. Na mwaka huu msipojirekebisha na wafuta shule. Mnatazama. Sawa madam. Nadhani watakuwa wameelewa. Sasa nadhani hii tabia itabidi tushirikiane wote, sawa? Tuendelee kuwakanya na kuwaelimisha, sawa? Watabadilika tu, sawa? Kwa sababu hakuna mwanadamu asiyebadilika. Ni vizuri. Nadhani kuna kitu hawa ambacho pengine wanaringa nacho, lakini tutafanya utafiti kwa chini kwa chini, chini kwa chini, tutabaini tu ukweli uko wapi.